Bungeni kufanyia marekebisho kabla wadau hawajatoa maoni yao. Zote hizi zinatokana na changamoto za kifedha zinazoikabili NHIF kwa sasa. Kwa hiyo wana hofu kwamba wakiendelea kutoa huduma kwa kutumia utaratibu wa zamani wanaweza kuingia katika kufilisika. Sasa wanajaribu kujikwamua kwa njia mbalimbali. Sasa na wanajaribu kujikwamua. Ripoti ya fedha ya CAG ya mwaka 2023 ambayo ilikuwa inaangazia mwaka wa fedha 2022 ambao walitoa mwaka jana inaonyesha mambo yafuatayo. Moja, ripoti ya CAG inaonyesha kwamba NHIF ina changamoto za kifedha. CAG ametaja kabisa, anasema ukwasi wa NHIF umepungua sana. Kasome ripoti ya CAG. Sasa maana yake ni nini? Kwa sababu ukwasi umepungua, maana yake ni kwamba huduma kwa wanachama nazo zipo kwenye hatihati. Sasa nini kinasababisha ukwasi wa NHIF kupungua mpaka kufikia mahali pa kuanza kubadilisha huduma na kushusha gharama wakati gharama za maisha zinapanda? Moja, matumizi mabaya ya fedha za mfuko ambazo sio makusudio yaliyolengwa na sheria. Sheria iliyoanzisha NHIF ilitaka mtu uchangie, ukiugua ile fedha uliyochangia ikutibu, usipougua imsaidie kumtibu mwenzio. Lakini ripoti ya CAG inaonyesha kwamba wafanyakazi wa NHIF walijikopesha bilioni 41.42 katika ripoti ya CAG ya mwaka uliopita, na fedha hizo hazijarejeshwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namna ambavyo fedha hizi ambazo wanachama wanachangia zimekosa usimamizi mzuri, kwamba watu wanachangia ili ziwasaidie, lakini wenzetu ambao wamepewa hiyo dhamana ya kuzisimamia wanaona ni fursa ya kukopeshana. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni sawa sana kusema michango ya wanachama imegeuzwa vikoba na mtu alipewa ridhaa ama mamlaka ya kusimamia, kitu ambacho sio sawa. Lakini jambo la pili, ripoti ya CAG imeonyesha kwamba kuna bilioni 14 ambazo zililipwa kama malipo hewa kwa watoa huduma. Sasa hili nilizungumza kidogo kwa sababu nimelisikia pia baadhi ya viongozi wa serikali wakizungumza na wakati mwingine wakijaribu kuonyesha kwamba lawama ziko upande wa watu wa huduma wa sekta binafsi. Tunasema lawama ziko pande zote, serikali inahusika na watu wa huduma wa sekta binafsi wanahusika. Ripoti ya CAG inasema ya mwaka jana inasema hivi: NHIF ililipa bilioni 14 kama malipo hewa kwenye vituo vya kutolea huduma, na watumishi 146 wa NHIF walituhumiwa kwenye malipo hayo hewa, na watumishi 129 kwenye vituo vya kutolea huduma walituhumiwa kwenye malipo hayo hewa, lakini ni watumishi 17 tu waliochukuliwa hatua. Kwa hiyo wakati NHIF inasema kwamba sekta binafsi inachakachua, yani inatumia wanasema siku hizi kuna ghost client, wanatengeneza ghost client, yani wateja ambao hawapo. Lakini ukweli ni kwamba hili swala ni shirikishi na sio maneno yangu, ni maneno ya CAG. Watumishi 146 wa NHIF walitajwa kwenye ripoti ya CAG kwamba walihusika kwenye malipo hewa ya bilioni 14, lakini ni watumishi 17 tu waliochukuliwa hatua. Alafu serikali hiyo hiyo ambayo imeshindwa kuwachukulia hatua watumishi wake, kesho inakuja kulalamika kwamba kuna malipo hewa. Kwa nini hawa watumishi waliotajwa kwenye ripoti ya CAG kwamba wameshiriki kwenye malipo hewa hawajachukuliwa hatua? Jambo jingine, kuna manunuzi yanayofanyika kupitia NHIF ambayo hayana tija kwa wanachama ambao wao ndio wenye mfuko. Kwa mfano, mwaka 2013 NHIF ilifanya manunuzi ya jengo la National Insurance Corporation ama NIC Morogoro kwa madhumuni ya kulitumia kama jengo la kitega uchumi.
Perfect. Mimi sina mashaka wala sina changamoto na hilo. Lakini changamoto inakuja kwamba ni miaka 10 sasa imepita, lile jengo halijatumika hata kufugia kuku. Limenunuliwa kwa ajili ya kitega uchumi na mpaka tunapozungumza saa hii halijatumika. Na tunaomba serikali, pengine labda watu wamesinzia, na tunaomba serikali kupitia hii press waweze kufanyia kazi kwamba NHIF inaweza kutenga fedha za mwanachama ikaenda kufanya purchase kwa ajili ya kuziongezea thamani. Ni jambo zuri, wala hatukatai kufanya uwekezaji ni jambo zuri, lakini uwekezaji ambao hauna tija, unanunua jengo alafu umelitelekeza, maana yake umezichukua pesa za mwanachama ukazizika. Sasa hayo ni matumizi mabaya ya fedha, na pengine CAG akichimba chimba anaweza kukuta kwamba hata manunuzi yale yalikiuka misingi ya utaratibu wa kawaida wa manunuzi ya umma, pengine kuna watu wamekula pasenti. Unaelewa? Sasa vitu kama hivyo vinafanya mfuko unayumba, na mfuko ukiyumba, anayeathirika mwisho wa siku ni mwanachama ama mwananchi ambaye kila siku ndio anachangia. Na jambo jingine ambalo linateteresha mfuko ni huduma ya matibabu bure kwa wazee. Na hapa nieleweke vizuri, sije kaonekana bwana sasa huyu mtu anataka kupinga matibabu bure kwa wazee. Hapana. Wazee wanatibiwa bure. Ni sera ya serikali, sio ya NHIF. Ni sera ya serikali. Yaani serikali hii inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ndiyo ilipita kwa wananchi ikajinadi kwamba itawatibu wazee bure. Walikopi sera ya chama cha upinzani cha Chadema, lakini wakati Chadema wanasema watawatibu wazee walikuwa na implementation plan. CCM waliposema watawatibu wazee bure hawakuwa na implementation plan. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake sasa wakaanza kukopa pesa za NHIF kutibu wazee. Kwa hiyo mzee anapoenda kupata huduma kwenye kituo, ana shida ya macho, akatibiwa kwa 50,000, akaambiwa mzee nenda, wewe ni mzee hautadaiwa. NHIF wamelipa hizo gharama. Sasa tukumbuke fedha zilizoko NHIF sio za serikali, ni fedha za wanachama. Kwa hiyo basi serikali ilitakiwa irudishe zile fedha ambazo wazee wametibiwa. Kama mzee ametibiwa, wewe serikali ndio ilisema atibiwe, NHIF kamlipia, serikali irudishe hizo fedha NHIF. Lakini serikali haijarudisha. Serikali kwa mujibu wa ripoti ya CAG inadaiwa fedha na NHIF ambazo imezitumia kutibu wazee. Kwa sisi tunasema sera ya matibabu bure kwa wazee ni sera nzuri, lakini wenye sera hiyo ambao ni Chadema walikuwa wanajua ni jinsi gani wataitekeleza. Serikali hii ambayo inaongoza nchi yetu kwa sasa ya Chama cha Mapinduzi ilivyoamua kukopi, ilitakiwa pia iwafuate wenye sera yao, iwaulize hivi nyie mlitaka kutekelezaje, wapewe mbinu. Sasa wameshindwa, matokeo yake wameanza kuchukua fedha za wanachama wanaochangia wanazipeleka kwenye kutibu wazee. Sisi tunasema wazee waendelee kutibiwa, lakini serikali ilipe hizo fedha, itoe fedha hazina ilipe kwenye NHIF ili mfuko usiendelee kuyumba. Na jambo jingine, mfumo wa kutoa huduma za bima za afya ambao ni decentralized. Zamani kidogo, kabla ya serikali ya awamu ya tano, baadhi ya watumishi wa umma walikuwa wanaruhusiwa kuwa na bima za taasisi ama watu wa huduma ambao ni nje ya NHIF. Na hii ilisaidia sana kuongeza ushindani. Kwa hiyo baadhi ya mashirika ya umma naweza kuyataja kwa sababu nayafahamu, kama BOT, kama TRA, kama TANAPA na wengine, walikuwa wanapata huduma kupitia bima binafsi, hata bunge wenyewe. Lakini serikali ya awamu ya tano ikalazimisha kucentralize, kuatamanisha, kucentralize huduma kwa watumishi wa afya wote waingie katika mfuko wa NHIF. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mfuko ulielemewa. Na ulielemewa kwa sababu gani? Kwa sababu wengi waliorudishwa kwenye mfuko wa NHIF walibidi watengenezewe package ambazo hazipo kwenye utaratibu wa kawaida wa vifurushi vya NHIF. Mtu wa BOT, hata leo ukienda, mtu wa BOT mwenye kadi ya NHIF, huduma anazozipata hazifanani na wewe mwalimu wa shule ya msingi Kitopeni mwenye kadi ya NHIF. Hazifanani na mimi askari polisi constable ambaye niko pale Mabatini Mwanza, ambaye nina kadi ya NHIF. Kwa hiyo tunatofautiana. Kwa sababu wale wana vifurushi vyao ambavyo ni maalum. Vile vifurushi gharama zake pia ni kubwa. Kwa hiyo NHIF ilibidi watengenezee package maalum. Sasa zile package maalum zimesababisha mfuko ukayumba. Sasa huu mvutano huu unaoendelea baina ya serikali na sekta binafsi kwenye kutoa huduma na athari gani? Sisi kama wawakilishi wananchi tunazipima hizi athari kwenye namna kama sita. Namna ya kwanza, kuna watu watapoteza maisha au wameshapoteza maisha kutokana na hii vuta ni kuvute, kwamba bwana serikali imeelekeza kwamba huduma ni hizi, sisi hatuwezi kutoa huduma kwa bei hizi, ama unahitaji kufanya top up tukupe hii huduma. Maana yake kuna wananchi katika hiyo vuta ni kuvute, kama anahitaji huduma pengine ya dharura au sio ya dharura, anaweza kupoteza maisha. Na hatuna takwimu, lakini pengine tukifanya tafiti huko kwenye jamii, pengine kuna watu wamepoteza maisha kwa kutokana na vuta ni kuvute ya serikali na vituo vya kutolea huduma. Na hii ni kwa sababu unakuta kuna baadhi ya maeneo hakuna vituo vya umma. Unakuta wilaya nzima hospitali iliyopo ya kutegemewa ni ya sekta binafsi. Kwa mwananchi akikosa huduma hapo, ili aweze kupata huduma kwenye sekta ya umma au hospitali ya umma, inabidi aende wilaya nyingine ama aende mkoani, jambo ambalo linaweza likamshinda. Lakini jambo la pili, kumetokea usumbufu wa wagonjwa kupata huduma, na hii tumeshuhudia zile siku za mwanzo na hata mpaka sasa usumbufu bado upo wa hapa na pale. Mgonjwa anaenda kwenye kituo anaambiwa hapa hatupokei NHIF, analazimika kutafuta kituo kingine kinachopokea NHIF, na akifika kule anakuta labda foleni, kwa sababu kituo especially vituo vya umma vinazidiwa, kwa sababu wale wagonjwa wengi walikuwa wakitoka kwenye vituo binafsi wanakwenda kwenye vituo vya umma. Jambo la tatu, and this is very essential, watoa huduma wa sekta binafsi kwa nchi yetu, kwa nchi nzima, takwimu za kitaifa ni asilimia 42, na serikali ina vituo vya kutolea huduma asilimia 58. Sasa asilimia 42 ni karibu nusu. Kwa hiyo sio wigo wa kupuuza kabisa, ni wigo mpana. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwenye hivi vituo ambavyo vitashindwa kutoa huduma kwa sababu ya hizi bei, mwananchi ataathirika kwa sababu mzigo wote utapelekwa kwenye vituo vya umma. Na nilisikia serikali ikizungumza ikasema, ikatoa tamko kwamba vituo vya serikali viko vizuri, vimejipanga. Inawezekana ni kweli, wala sitaji kubishana, lakini swali langu, unawezaje ku accommodate watu wote hawa waliokuwa kwenye hivi vituo, asilimia 42 ya vituo vyako kuwapeleka kwenye vituo vya umma bila kuathiri huduma? Kwa hatupaswi kushindana kwamba tuko vizuri au hatuko vizuri. Tunapaswa kutumia busara kwenye kutatua hii ni changamoto, kwa sababu wakati nyinyi mnasema mko vizuri, sekta ya binafsi nao wakiamua kukaza waseme basi tunataka tuone mlivyo vizuri, anayeumia ni mwananchi, atakayeathirika mwisho wa siku ni mwananchi, atakayekufa ni mwananchi. Na bahati mbaya hawa wanaotuambia wako vizuri hawaendi kupata huduma kwenye hivyo vituo vya umma wanavyovitaja. Kwa lazima tuwe wa kweli kwamba Watanzania ndio watakao kuwa victims, na sisi tunawatetea wananchi kwamba ili wasiendelee kuwa victims, serikali ikae na sekta binafsi ili waweze kufikia mwafaka. Jambo jingine tunaloliona hapa ni kwamba kama hapatafanyika marekebisho ya kitita, kutatokea upotevu wa ajira. Lazima vituo vingi vitafanya retrenchment. Kwa hiyo watumishi watapunguzwa kwa kiasi kikubwa tu, na ukitokea upungufu wa ajira maana yake tunaongeza idadi ya wategemezi. Tuongeza idadi ya wategemezi maana yake ni kwamba serikali pia inaingia kwenye changamoto nyingine ya kuanza kushughulika, kwa sababu serikali ndio mwajiri namba moja na jukumu la ajira ni la serikali. Sekta binafsi zinaisaidia serikali. Sasa inapotokea sekta binafsi tena zimejaribu kuisaidia serikali alafu zikakwamishwa, inakuwa ni changamoto kubwa. Alafu viko vituo vya huduma ambavyo vitafungwa, na vitafungwa kwa sababu baadhi ya watoa huduma wataona usumbufu kwamba tunafanya kazi na serikali, lakini serikali inashindwa Kutupa nafasi ya kuwahudumia Watanzania ipasavyo. Kwa hiyo mtu anaona ili asiingie kwenye mgogoro na serikali, anabadilisha, anafanya kitu kingine. Akiamua kufunga hospitali yake, anayeathirika sio serikali, ni mwananchi wa kawaida.